Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Complaints. Complaints kutoka kwa waomba huduma wanaofuatilia leseni zao, lakini with time, of course nilikuwa kila ikija naitupa kwa mtendaji mkuu, kila ikija nyingine namtupia naibu katibu mkuu, lakini kwa muda huu sasa naweza kusema nina zaidi ya mwezi mzima sijapokea lalamiko hata hili. Hii imeonesha kwamba kuna transformation ya hali ya juu ambayo mnaifanya. Niseme tena kitu kingine, nilivyokuwa naingia pia nilisikia mfumo mliokuwa mnautumia ni mfumo ambao kuna vendor alikuwa ame supply. Lakini niwapongeze sana kwa kuona mkurugenzi mkuu kuona kwamba ni vyema tukawa na mfumo wetu ambao uko locally built. Na hii nadhani itatuondolea shida zote ambazo tumekuwa nazo kwenye systems hizi. Kwa hiyo hili nalo ni swala ambalo mimi niseme ninawapongeza sana, kwa sababu ni swala ambalo halitahitaji mtu kutoka nje ya nchi aje kuturekebishia mfumo wakati tuna wataalamu wetu wa IT wenye uwezo wa kurekebisha mifumo within. Kwa hiyo hili lenyewe ni swala ambalo nimefurahi kuona. Tulikuwa tuna changamoto bado hii ya integration kati ya ORS ya kwenu na ile ya local government. Nadhani kuna mahali mimi ilibidi niingilie kati kuunda kundi lilikuwa linaitwa BRELA TAMISEMI, I don't remember the last whatever. Lakini kulikuwa na hilo group kwa sababu nilikuwa napokea yale malalamiko mengi kipindi kile, nikasema sasa haya iundwe sasa wataalamu wa IT upande wa BRELA pamoja na upande wa TAMISEMI ili waweze kuyashughulikia haya. Niseme tu kwamba kwa sasa kama nilivyokushasema mwanzo, hili swala limepata ufumbuzi, ndio maana kelele nyingi sasa zimetulia. Kwa niombe lile group la kwenu la BRELA TAMISEMI interface liendelee kufanya kazi ili kama kuna issues za troubleshooting ifanyike kwa haraka kabla ya wananchi ama wateja wetu kuanza kupata shida na kutulalamikia. Nina taarifa kwamba BRELA tunayo makampuni mengi ambayo ninayaita dormant. Watu wameegesha. Nikisema kuegesha, si mnajua? Watu wana makampuni lakini hayako mahali popote, tunaita yameegeshwa. Mkurugenzi mkuu, nikuombe, hebu liangalieni hili swala. Kama ni swala la kikanuni, kama ni swala la kisheria, tuandikieni ili bunge litakapoanza mwakani mwezi wa 11, basi tuwe na kitu cha kupeleka kule. Kama ni kuyafuta, kama sheria haituruhusu kuyafuta moja kwa moja hapa mpaka ipite bungeni, andaeni hili ili tuweze kulishughulikia na kuepusha kuonekana kwamba tuna makampuni mengi lakini ukija kwenye ground hayapo. Hili naomba nilisisitize, ni swala la muhimu ili angalau tufanye kazi na makampuni ambayo hata zile returns wanaleta kila mwaka, kuliko kuwa sasa hivi nadhani nikiuliza mna bei gani mnayodai, nadhani ni hela nyingi sana, lakini ukija kutafuta makampuni yanayodaiwa hayapo. Tukisema tukalione hili liko mahali fulani, hili liko mahali fulani, tunaweza kukuta halipo. Kwa hiyo hebu angalieni jinsi gani tunaweza kuhuisha jinsi tunavyokwenda kuupload kwenye ORS. Nadhani hii nayo itusaidie sasa kushed out yale makampuni ambayo tunaona haya.
2186, leseni za viwanda 242 na leseni za biashara 11,510. Sasa kuna swala la mwisho kabisa, changamoto ambazo BRELA tulizonazo. Kwanza ni upungufu wa watumishi wanaotoa maamuzi, assistant registrar. Hii sasa hivi BRELA tumebakiwa na wawili. Sasa wakati mwingine maombi yanakuwa mengi na tunawafanya hawa wawili sasa wawe busy hata wakiwa Nyumbani. Yaani mtu anaweza akawa ana hamu na kawaini, inabidi aache nani aanze kufanya biashara za BRELA wakati sio muda wa kazi. Kwa hiyo wanaji overwork. Kwa hili nafikiri kwa vile tayari tulishalileta kwako Mheshimiwa, tulikuwa tunaomba pia ujaribu kulikimbiza kidogo. Kwa kweli hii ni changamoto kubwa sana. Yaani kusikia malalamiko sasa hivi ni eneo hili. Pia tuna changamoto nyingine ambayo ni uelewa mdogo wa matumizi ya TEHAMA. Matumizi ya TEHAMA, na hii ni kwa ndani pamoja na nje. Sisi wenyewe humu ndani of course tuna this financial year tunataka tufanye capacity building ya kutosha, kwa maana ya watu wetu wa IT pamoja na staff kwa ujumla wajue matumizi ya mfumo kwa usahihi. Yeah. Na pia watumiaji wetu na wenyewe ni changamoto nyingine, kwa sababu wafanyabiashara wengi wa Tanzania generally sio watumiaji wa mitandao. Yaani mtu ni mzuri sana kwenye WhatsApp, lakini kwenye vitu vya maendeleo kama kwenye biashara wengi huwa anajidai hajui, lakini ukimuuliza WhatsApp anajua kuforward message, kufanya nini, anaelewa vizuri sana. Na changamoto nyingine ni upungufu wa watumishi. Wakala ina jumla ya watumishi 155 wa kudumu. 104, yani kati ya hao 104 ni wa kudumu na wa muda ni 51. Na kati ya watumishi hawa wa muda 19 wanafanya kazi katika mradi wa BSAT na 32 katika masijala zetu kwa maana ya scanning, idara ya makampuni, miliki bunifu na leseni. Hivyo tunao upungufu mkubwa zaidi na wa wanasheria ambao wanafanya kazi katika idara zinazosimamia sheria mbalimbali za usajili. Na kwenye eneo hili hasa hasa la wanasheria lina changamoto kubwa kidogo, kwa sababu tunataka tuhame, sio kuwa na mwanasheria yule kazi yake ni kukliki tu, ana approve, anafanya nini. Tunahitaji mwanasheria ambaye atakuwa anatoa legal opinion. Ukimwandikia kitu akushauri, ajue kuandika vizuri, anakuandikia, anafanya nini. Tunahitaji wanasheria ambaye atakuwa anaenda mahakamani, kwa sababu hapa kuna disputes nyingi, mara nyingi wanasheria wetu pia wanaenda na mahakamani. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo hasa hasa upande wa wanasheria, huko ndio kwenye shida. Na going forward nadhani nilijaribu kuangalia na watu wa utumishi kama wanaweza wakatusaidia au wakatupatia hata mandate, kibali maalum, tukatangaza na tukaajiri sisi wenyewe hapa, ingetusaidia zaidi, kwa maana tuna form team ya watu wa HR pamoja na wataalamu wa sheria ambao waje kutusaidia conduct swala zima la ajira zao.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.